Mtazamaji, katika sehemu ya kwanza ya makala hii inayoangazia utolewaji wa elimu ya awali, tuliwasikia wananchi na wadau wa elimu kutoka wilaya za Kilosa, Mpwapwa na Iramba, namna ambavyo wanaielewa elimu ya awali na umuhimu wake. Lakini pia tuliangalia changamoto zinazokwamisha utolewaji wa elimu ya awali iliyo bora. Katika makala hii tutaangazia namna ambavyo jamii katika wilaya za Kilosa, Mpwapwa na Iramba zinavyowezesha upatikanaji wa elimu ya awali iliyo bora kupitia mradi wa Mwanzo Mzuri, mradi wa miaka 3 unaoratibiwa na Shirika la Haki Elimu na washirika wake.
Mwanzo Mzuri ni mpango ambao kwanza una uhamasishaji, unamwandaa mtoto, kwa maana kwamba kila yule mtoto mwenye umri unaostahili kuingia shule basi aanze shule, lakini tu sio kuanza shule, pia awe na mazingira mazuri, mazingira rafiki, kwa maana kuwepo na miundombinu naye ambayo inajitosheleza, kwa maana ya vyumba vya madarasa, choo, viwanja na kadhalika, kwamba watu wanaona kama ni sehemu mtoto tu anaenda kucheza tu, anafurahia, anaondoka. Kumbe elimu ya awali ni msingi mkubwa sana hasa kwa mtoto ambao anatakiwa kuupitia. Kwa tunatarajia mwisho wa siku sasa watoto hao watakuwa kwenye mazingira ambayo ni rafiki, watapata miundombinu, watakuwa na vifaa vya kutosha, walimu ambao wana weledi wa kutosha, ambao ni mahiri hasa katika swala la ufundishaji.
Ili kufanikisha malengo ya mradi wa Mwanzo Mzuri, Haki Elimu inashirikiana na marafiki wa elimu katika wilaya za Kilosa, Mpwapwa na Iramba nchini Tanzania. Marafiki hawa wanafanya kazi kwa kushirikiana na viongozi na wananchi katika shule zote za mradi ili kuhakikisha malengo ya mradi yanafikiwa.
Kazi zetu kama marafiki wa elimu ni kuhamasisha jamii kuweza kuboresha elimu ya awali katika halmashauri ya wilaya Mpwapwa. Marafiki wa Mwanzo Mzuri tumeweza kuhamasisha jamii katika kujiletea maendeleo endelevu kwa kufanya mikutano, lakini pia kufanya vikao mbalimbali na kamati ya shule, kukaa na wazazi, kuhamasisha vitu mbalimbali. Matokeo ambayo yamepatikana kutokana na uhamasishaji wa jamii ni darasa hili ambalo linaonekana nyuma yetu, ambalo ni darasa la awali ambalo kwalo baada hapo wanafunzi walikuwa wanasomea nje kwenye miti.
Huu mradi wa Mwanzo Mzuri tuliupokea vizuri sana baada ya Haki Elimu kuona kwamba wametusaidia, hata ili darasa wametengeneza wao. Wametengeneza wao wakalikarabati hivi lilivyo. Baada ya kuona kwamba wanatutia nguvu na jamii ikaona kwamba kweli wana mtu wa kuwasapoti, ndio wameamua sasa kwamba sasa tutengeneze kitu ambacho ni kinashirikiana na ule mradi ili wawe nao pamoja.
Katika kijiji chetu cha Madoto tuna mikakati ya ujenzi wa darasa la awali kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la awali. Pia tuna mkakati wa ujenzi wa choo cha wanafunzi pindi tutakapomaliza ujenzi wa darasa. Tunahitaji kujenga vyoo vya wanafunzi wa darasa la awali vinavyoendana na umri wao, kwa kuwa vyoo vilivyopo vina matundu makubwa, kwa hiyo kwa upande wao inakuwa ni usumbufu kwa ajili ya kwenda kujisaidia.
Kwa kweli mwanangu pale anapokuwa anakaa chini, sijisikii vizuri, anakuwa anakaa chini ya miti. Mimi na wazazi wenzangu tumekaa tumejadili kwamba wanafunzi hao wanatakiwa wakae darasani. Mimi nimeshiriki upande wa kusomba mchanga, kusogeza tofali, kusomba maji ili kwamba tufanikiwe kujenga jengo letu la darasa la awali.
Yaani kitu kilichonishawishi mimi kuhusu jengo lile pale na kutoa nguvu yangu, kwa kweli walituletea hamasa kubwa sana kwa haki ya elimu kwamba tujenge darasa, likifikia kwenye boma tunawaachia wao wenyewe na watakuja kulikarabati mpaka litaisha, na pili wataleta madawati kwa ajili ya kukalia watoto.
Lakini siku za usoni vile vile Mwanzo Mzuri ambao ni Haki Elimu walifika hapa shuleni kwetu baada ya kufahamu kuwa ndani ya wilaya ya Kilosa kuna shule 4 tu ambazo zinafanya kazi na Mwanzo Mzuri, na maana Haki Elimu. Wakasema endapo mkiwa na jitihada mkajenga boma, basi Haki Elimu inaweza ikafanya kazi yake kwa kumalizia hilo boma. Sasa tukaweka maazimio wazazi wote kwa pamoja, tufanye nini ili tuweze kupata darasa ambalo tutajenga kwa ajili ya darasa la awali.
Jitihada tulizofanya baada ya kushirikisha serikali pamoja na kamati ya shule na wazazi na wadau wetu ambao tumejiweza kujipangia na kuweza kuanzisha mchango moja kwa moja wa kuchangia nguvu pamoja na fedha ambayo kwa ajili ya kuweza kuanzisha darasa ambayo mpaka sasa tumeshafikisha usawa wa boma limekamilika, lakini kwa michango ya wananchi ambao wamejitoa wenyewe, kuchimba msingi ni wenyewe, mchanga ni wenyewe, ni maji ni wenyewe, tofali wamechangia pesa na pamoja na za kumlipa fundi.
Ikiwa kama mzazi, kwa kweli tulijitolea kwa nguvu zetu, maana tulifurahisha na hili swala. Tulijitolea kwa nguvu zetu, tukaenda kuchota maji. Tulikuwa tunapangiwa kitongoji hadi kitongoji, tunaenda tunachota maji. Kitongoji kingine kitakuja kusomba mchanga, kitongoji kingine kinaweza kikasomba kikasogeza tofali.
Kwa upande wetu sisi, kwanza walimu wengi wanaofundisha madarasa ya awali kwenye shule zetu ni wale walimu wenye umri watu wazima, na huwa tunapendekeza zaidi kwamba wale walimu ambao tayari ni wana umri mkubwa ndio wanapewa madarasa yale ya kufundisha awali, kwa sababu ndio wanaweza kucheza na watoto muda mrefu. Hata kama ni mwanaume lakini tunamkuwa ni amebakiza muda mchache kustaafu, tunashauri kwamba hawa ndio wafanye wafundishe hawa watoto, kwa sababu ni walezi wazuri, wameshakaa na watoto muda mrefu. Si hawezi kuajiriwa mwalimu kesho au miaka miwili afu namwambia kafundishe darasa la awali, kwanza hataweza kuhudumia ipasavyo. Kwa hiyo hilo nalo tunalizingatia, lakini pia tunapokuta wanapata fursa tunawaleta kwenye mafunzo.
Kupitia mradi wa Mwanzo Mzuri, walimu takriban 40 wanaofundisha madarasa ya elimu ya awali katika shule 10 za mradi wanapatiwa mafunzo yanayolenga kuwawezesha kufundisha vyema madarasa ya elimu ya awali. Mafunzo haya yanafanyika katika Chuo Kikuu cha Mkwawa, Iringa.
Iringa tulikwenda kwenye mafunzo ya darasa la awali katika kitu kinachoitwa Mwanzo Mzuri au mradi ulioanzishwa na Haki Elimu unaitwa Mwanzo Mzuri. Kwa mfano kozi hii tulioenda kuipata, kwangu mimi kozi namba 1 imekuwa kozi mpya. Inaitwa kozi ya uchunguzi na uandishi wa taarifa. Ni kozi ambayo nilikuwa sijawahi kuipata kwa kweli, na kiukweli imenisaidia na itanisaidia sana katika ufundishaji wangu. Hasa kwa mfano, nilikuwa sijui namna gani ya kumtathmini ama kumchunguza mwanafunzi, kujua vipaumbele vyake, vitu gani ambavyo vinaweza vikamsaidia katika kujifunza, au kitu gani tunaweza tukakigundua kwake kinaweza kikachochea udadisi au kikaleta urahisi katika kujifunza.
Mafunzo ya Iringa kwa kweli nilipoenda yalikuwa ni mazuri sana, na mimi mwenyewe nimeyapenda sana. Baadhi ya mambo ambayo nimeenda kujifunza kule hapa nilikuwa bado sijayapata. Kwa mfano zile hatua za uchunguzi, hatua 5 za uchunguzi. Basi mimi zile hapa toka nitakapokuwa nimerudi na kuwa nitazifanyia kazi, hasa zile njia tatu zile: uchunguzi wa uandishi wa taarifa, na uchunguzi wa njia simulizi, na uchunguzi wa shirikishi ule watoto wawili kuandika karatasi, kuweka alama kwenye karatasi nyeupe, halafu nawapa watoto kitu wanashirikiana. Basi mimi pale natiki naangalia kwamba ni nani na nani wanashika, naweka ile mishale.
Kitu ambacho mimi niliweza kuondoka nacho katika haya mafunzo ni kwamba zile mbinu nilizoweza kujifunza niweze kuja kuzifanyia kazi Ili kuweza kuwa karibu sana na watoto. Kutokana na hizi njia nitabaini matatizo mbalimbali ambayo watoto wanakutana nayo katika mazingira ya shuleni na nyumbani.
Kila pale ambapo tunaona pana mapungufu, tunajaribu kutoa mchango aidha wa kushauri, lakini pia hata kuonyesha mfano kwamba tunaweza tukafanya kwa namna hii tukaondoa changamoto ambazo tunazo. Kuna partnership ambayo inaitwa TANFIDE, Tanzania, Finland and Denmark. Huu ni uhusiano ambao unaleta baadhi ya vyuo vilivyoko kwa wenzetu nchi zilizoendelea, Finland na Denmark, alafu na baadhi ya vyuo vya Tanzania vya private na baadhi ya vyuo vya Tanzania ambavyo ni vya government, halafu na mashirika yasiyo ya kiserikali. Sasa tulianzisha huu umoja ili kuhakikisha kwamba tunasaidia kutoa mchango katika kuboresha elimu. Kwa hiyo huu mradi wa Mwanzo Mzuri unalenga kuwasaidia walimu, kuwapa mbinu bora za kufundisha katika elimu ya awali. Tunachukua uzoefu kutoka Denmark, lakini tunauweka katika mazingira ya Kitanzania. Na ndio maana tuna chuo kikuu cha Mkwawa ambacho kinaandaa walimu kufundisha elimu ya awali. Tunategemea kwamba wenzetu wa chuo kikuu cha Mkwawa ambao wameshiriki kwenye mafunzo yale ya hizo mbinu bora za kufundisha katika kwa elimu ya awali, wakipata zile mbinu watafundisha walimu kwa zile shule ambazo tumezichagua. Lakini pia lengo endelevu ni kwamba baada ya hapo Mkwawa wataingiza elimu ya awali au zile mbinu za elimu ya awali kwenye mafunzo ya walimu tarajali ambao wanajiunga na chuo kile.
Ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo ya shule ni wa muhimu sana ili kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanasoma katika mazingira rafiki na yaliyo bora.